Na mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kisumu imepiga hatua katika kuimarisha sekta ya afya kwa kuzindua mikakati wa miaka miwili ambao ni wa 2022 mpaka 2024, ambao walenga kusaidia kaunti hiyo katika juhudi za kuwa na mfumo wa kinga wa afya hospitalini.
Serikali ya kaunti ya Kisumu imepiga hatua katika kuimarisha sekta ya afya huko Kisumu kwa kuzindua mkakati wa miaka miwili wa mwaka 2022 hadi mwaka 2024. Mkakati huo wa miaka miwili wa huduma ya afya ya msingi unalenga kubuni mifumo ya kinga zaidi za kiafya. Aidha, unalenga kusaidia kaunti katika utekelezaji wa mabadiliko ya huduma ya afya ya msingi katika ngazi zote. Akizungumza na wanahabari wakati wa uzinduzi wa mkakati wa huduma ya afya ya msingi katika kaunti ya Kisumu, mkurugenzi msaidizi mwandamizi wa huduma za matibabu Daktari Kennedy Otieno alisema kuwa kutokana na mradi huo asilimia 80 ya magonjwa yatashughulikiwa katika kila ngazi ya familia.
Government has always been putting enough resources for PHC implementation for the longest time since the county government came into existence in 2013. We've always had the highest budget allocation for health care services. But as we move forward, PHC gives us more impetus to collaborate more with other stakeholders who are ready in the field to make sure that PHC is implemented in the best possible manner.
Mkurugenzi mtendaji wa Sitawisha Dada Patricia Orao, ambaye ni mshirika katika mkakati wa maendeleo ya PHC, alisema kuwa hospitali sio tu kuhusu utoaji wa huduma za kiafya, huku akiarifu kuwa kila mtu katika ngazi ya familia anapaswa kutawala maisha yake ili kuepuka kutumia pesa nyingi katika matibabu.
Other aspect of it is making people to be at the center of health service delivery. A lot of times we don't trust people enough to be able to chart their way forward when it comes to health, and that's problematic because people have to be involved. And so this policy also stresses on the fact that we have to involve communities to be able to make the right decisions for themselves regarding healthcare.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.